Habari, karibu tena katika mwendelezo wa kujifunza uandishi wa maneno ya Kichina. Anayekuletea darasa hili sio mwingine ni mimi Mwalimu Ahazi kutoka taasisi ya Laoshi. Tupo Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa Lumumba, barabara ya Lumumba, mtaa wa Mahiwa na Mchikichi. Jengo linaitwa Saba General Enterprises Limited, ghorofa ya tatu. Naomba leo tuendelee moja kwa moja na darasa letu, na leo tutajifunza uandikaji wa haina haja ya kusema asante au haina haja ya kunishukuru. Ni pale mtu umemsaidia afu anakwambia asante, wewe unamwambia usijali au haina haja. Twende moja kwa moja tuone haya maneno. Ili neno linaitwa bu she, linaunganishwa na maneno mawili. Neno la kwanza ni bu, la pili ni she. Kwa hiyo bu inaandikwa namna hii, lakini she inaandikwa namna hii. Sasa tukiunganisha toni hii ya bu, toni ya bu inabadilika na kuwa toni ya namna hii. Kwa hiyo tutasema bu she, bu she. Sasa twende tukaone namna gani tunaandika. Tuanze na bu. Kwa hizi ndio hatua za uandikaji wa bu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hii hapa ndo bu, lakini she kama kawaida ni namna hii. Hii yenyewe tulishaisoma. Kwa hili ni she. Sawa. Kwa hiyo kwa pamoja tunasema bu she. Manake hamna haja ya kusema asante. Natumaini umejifunza kitu. Usiache kucomment, usiache kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii, usiache kutufollow, usiache kutuuliza maswali unapopitia changamoto yote. Lakini pia mwisho nikukaribishe kama unahitaji kusoma, karibu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Mwalimu Ahazi, tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, barabara ya Lumumba, mtaa Mahiwa na Mchikichi. Jengo limeandikwa Saba General Enterprises Limited. Lipo nyuma ya hospitali ya Mnazi Mmoja, yani ukiwa unatoka barabara ya Morogoro Road, basi fence ya hospitali ya Mnazi Mmoja na kwa kushoto, jengo lipo upande wa kulia. Mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati mwema, kwa heri.